Bado tunaendelea kutembelea mabanda mbalimbali, na wewe mtazamaji, popote pale ambapo unatutazama, unaendelea kupata elimu kama si kufahamu mabanda mbalimbali na kazi zao zipi ambazo wanazifanya. Hapa ambapo unaniona nimesimama, nipo kwenye banda la Tume ya Utumishi wa Mahakama, kwenye banda kubwa kabisa la Wizara ya Katiba na Sheria. Tutafahamu ni kivipi hii tume inafanya kazi, ni kivipi hii tume imeundwa na kina nani wanaiunda hii tume, na wewe wananchi wa kawaida nikijumuika na mimi pia napata faida ipi kuweza kuifahamu hii tume. Endelea kubaki nasi ili uweze kufurahia maonyesho haya ya Sabasaba ambayo ikiwa ni jubilei ya miaka 50.
Ndugu mtangazaji, Tume ya Utumishi wa Mahakama kwanza ni taasisi ya serikali. Chimbuko lake ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77, kwa maana ya kwamba tume hii imeundwa kwa mujibu wa ibara ya 112 ibara ndogo ya kwanza ambayo imeunda tume hii ya utumishi wa mahakama.
Na inawezekana mimi pia na mtazamaji ambaye anatazama akawa anajiuliza wajumbe ama ni watu wa aina gani ambao wanaiunda hii tume, ikoje?
Tume ya Utumishi wa Mahakama imeundwa kama nilivyosema kwa mujibu wa ibara ile ya 112 kifungu cha kwanza. Tume hii inaundwa na makamishna sita ambao wanakuwa na mwenyekiti wake. Mwenyekiti wa Tume ya Utumishi wa Mahakama ni Jaji Mkuu wa Tanzania kwa wadhifa wake. Jaji Mkuu wa Tanzania ndiye anayekuwa mwenyekiti wa tume hii ya utumishi wa mahakama, na wajumbe wanaounda au makamishna wanaounda tume ni pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali ambaye anaingia kwa cheo chake kama mwanasheria mkuu wa serikali anakuwa kamishna wa tume. Jaji kiongozi wa Tanzania kwa nafasi yake anaingia moja kwa moja kuwa kamishna wa tume hii ya utumishi wa mahakama. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, mamlaka aliyonayo, anamteua jaji mmoja wa mahakama ya rufani kuingia kuwa kamishna katika tume hii, na vile vile Mheshimiwa Rais ana mamlaka ya kuteua wajumbe wawili, kwa maana makamishna wawili miongoni mwa wanasheria wa kujitegemea kuwa makamishna katika tume hii. Na tume hii inafanya kazi zake na katibu. Katibu wa tume ni mtendaji mkuu wa mahakama, kwa maana ya kwamba akishateuliwa mtendaji mkuu wa mahakama moja kwa moja anakuwa ni katibu wa tume hii ya utumishi wa mahakama. Hii ndio mjumuisho unaounda hii tume ya utumishi wa mahakama.
Na hii tume majukumu yake ama kazi yake haswa ni ipi?
Ndugu mtangazaji, awali nilisema kwamba tume hii na katibu.
Sasa
Katibu wa tume ndiye anayetekeleza maamuzi yote ya tume yanayotolewa, na maamuzi ya tume huwa yanatolewa kwenye vikao. Katibu wa tume anafanya kazi pamoja na secretariat ambayo inamsaidia kuchakata michakato mizima ya shughuli za tume. Sekretari hii inaundwa na vitengo mbalimbali katika tume kama zilivyo taasisi nyingine za serikali, lakini tume hii ya utumishi wa mahakama ina vitengo viwili ambavyo ni vinatekeleza majukumu ya msingi ya tume. Kuna kitengo kinachohusiana na masuala mazima ajira, uteuzi na upandishaji vyeo. Hiyo ni kitengo kimojawapo ambacho ni shughuli kubwa ya tume. Vile vile inatekeleza, kuna kitengo kinachohusiana na masuala mazima ya nidhamu kwa ajili ya watumishi wa mahakama. Sasa kwa swali lako ulivyouliza kwamba majukumu ya tume haya ni nini? Majukumu ya tume yameainishwa kwenye katiba vile vile. Yameainishwa kwenye katiba ile ibara ya 113 kwamba tume inamshauri Mheshimiwa Rais kuhusiana na masuala mazima ya uteuzi wa jaji kiongozi, inamshauri Mheshimiwa Rais kuhusiana na uteuzi wa majaji wa Mahakama Kuu, inamshauri Mheshimiwa Rais kwenye uteuzi wa mtendaji mkuu wa mahakama, inamshauri Mheshimiwa Rais kuhusiana na uteuzi wa msajili wa Mahakama Kuu na msajili wa Mahakama ya Rufani. Hiyo ni kazi mojawapo ya tume. Lakini vile vile tume hii inachambua malalamiko mbalimbali yanayowasilishwa kwa Kwenye mabadiliko yanayohusiana na majaji, watendaji wa mahakama, wale maafisa mahakama na ambao sio maafisa mahakama, vile vile tume hii inamshauri Mheshimiwa Rais. Lakini wakati huo huo tume ni mamlaka ya ajira na nidhamu kwa watumishi wa mahakama. Tunapozungumzia watumishi wa mahakama, tunazungumzia watumishi ambao ni maafisa wa mahakama, lakini wakati huo huo kuna watumishi wa mahakama ambao sio maafisa wa mahakama. Maanake nini, ndugu mtangazaji? Tunapozungumzia watumishi ambao ni maafisa wa mahakama, tunazungumzia watumishi ambao ni mahakimu, wasajili wa mahakama, wale tu wanaitwa ni watumishi ambao ni maafisa wa mahakama. Watumishi ambao sio maafisa wa mahakama ni watumishi wale ambao wanafanya kazi za kada nyingine. Kwa mfano, ndani ya mahakama kuna mainjinia, kuna madereva, kuna taaluma mbalimbali, lakini hazihusiani na masuala ya sheria. Wale wanaitwa watumishi ambao ni maafisa wa mahakama ambao sio maafisa wa mahakama, watumishi wa mahakama.
Ni mkurugenzi huyu wa huduma za taasisi Mr. Mwari ambaye anapatikana hapa kwenye banda la Tume ya Utumishi wa Mahakama ambalo liko ndani ya Wizara ya Katiba na Sheria. Wewe mwananchi wa kawaida kama ilivyo mimi ambaye nimepata kujua chimbuko la tume inaundwaje, lakini pia majukumu yake, na mimi wananchi wa kawaida ilituimsa vipi. Bado tupo kwenye jubilei ya miaka 50 ya maonyesho haya ya kimataifa ya kibiashara maarufu kama Sabasaba, tukitembelea mabanda mbalimbali. Kituo ambacho tumeishia hapa ni kwenye kituo cha banda la utumishi kwa banda la Tume ya Utumishi wa Mahakama. Mpaka wakati mwingine tena, tuendelee kufurahia maonyesho haya ya Sabasaba.